Asante.
Kulikuwa na ugumu gani kucheza dhidi ya bondia kutoka nje ya mipaka ya Tanzania na umefanikiwa kuitetea hii bendera?
Kulikuwa hamna ugumu wowote kwa sababu pambano kwangu mimi ilikuwa jepesi. Japo raundi nilizokuwa nimepanga kuzimaliza sijazimaliza, ila kwa wakati mwingine nitakaporudiana naamini maadhimio yangu yatatimia.
Pambano lilikuwa jepesi kwa maana ulimsoma mpinzani wako kabla ya kuingia ulingoni mapema.
Hapana, mimi waga kawaida sinaga kawaida kumwangalia mpinzani wangu. Mimi mpinzani anavyokuja jinsi ndo ninavyompokea. Kwa hiyo waga nafanya mazoezi kujikabili na chochote ambacho kitatokea kwenye ringi. Yeah.
Mashabiki wengi walikuwa hapa kwa ajili yako, wamekusupport, wamekupigia kelele kweli kweli.
Yeah.
Kuna kipi cha kuzungumza kuwashukuru, na hii ilikuongezea wewe hamasa kiasi gani kuhakikisha unashinda fight yako?
Mimi napenda sana kuwashukuru washabiki wangu wa Mbweni, maana mimi natokea Mbweni JKT. JKT Tanzania ndio imenifua mpaka leo ushindi huu nimeupata. Kwa hiyo napenda sana kuishukuru JKT pamoja na kiongozi wangu Mheshimiwa Bwai mkuu wa kikosi. Napenda sana kumshukuru, ushindi ni kwa ajili yake kwa sababu yeye ndo amenipambania mpaka leo hii nimekuja kutoa ushindi kutetea bendera yetu ya Tanzania. Na wanangu pia kwa kunisapoti, tupo wote JKT, na washukuru sana timu yangu. Napenda pia kuishukuru timu yangu hata ya Ashanti, maana wote wametetea hii na wamesababisha mimi nimekuja kuitetea hii bendera kwa ushindi.
Mara ya mwisho ulipigana dhidi ya Halima Vunjabei ukapoteza pambano kule Arusha, lakini leo umerejea ulingoni dhidi ya mpinzani kutoka nje. Kitu gani ambacho ulikifanyia mazoezi hasa mara baada ya kupoteza pambano dhidi ya Halima Vunjabei?
Kwa Halima Vunjabei pambano sikupoteza, yani kwa sababu niliingia kwenye lingi nilikuwa hata yani kiafya siko vizuri, lakini laiti kama kiafya ningekuwa vizuri, Halima Vunjabei hana uwezo mimi wa kunipiga, na yeye mwenyewe hicho anakijua, lakini na udhaifu wangu alikuwa anaujua kwa sababu tulipokuwa tumepanga sena ni gesi zinaendana, kwa alikuwa anajua kabisa Zawadi kutaka anaumwa. Kwa hiyo hicho kigezo nahisi alikitumia hicho, lakini mimi Halima Vunjabei mwenyewe anajua hana uwezo mimi wa kunikabili. Ila sema ubaya zaidi mimi naumia kutokana kwamba tumejikuta tupo kwenye timu moja, hatuwezi kurudiana, lakini laiti kama tusingekuwa kwenye timu moja, Halima Vunjabei hana uwezo mimi wa kunipiga kabisa kabisa.
Na ungepiga.
Kulikuwa na ugumu kiasi gani kucheza dhidi ya huyu bondia na udhaifu wake umeuona wapi mpaka kuweza kushinda pambano la raundi 6?
Ana udhaifu mwingi kutokana kwamba bado yani kwa ugumu, mimi kwa ugumu fight mwanzo hadi mwisho sijaona ugumu, ila tu shida alikuwa ananipa jinsi anavyokuja kunikumbatia, yani ndio hiyo shida ndio alikuwa ananipa.
Anakumbatia sana.
Ya, lakini japo pia siwezi kumlaumu kutokana kwamba ni moja ya mchezo, ni tekniki pia, kama mtu ukijikuta umenini na nini, lakini hicho pia ndo kimenife na nimeshindwa kukisoma jinsi ya kukitatua, lakini kwa wakati mwingine hawezi kutoboa.
Tanzania imekuwa na nafasi kubwa sana kupata mabondia kutoka nchini Malawi, na hii imekuwa kama utamaduni na urafiki fulani hivi unaendelea. Ungetamani kupata bondia mwingine nje ya Malawi?
Sana sana ningetamani, kwa sababu mimi mwenyewe nachipukia, natamani jina langu likue. Kwa hiyo jinsi unapopata mabondia kutoka nje na kuja hapa kupambana, ndivyo unavyokuza nani yako, kipaji chako ndivyo kinavyokuwa, na pia changamoto unazipata. Kwa hiyo natamani sana itokee hata nafasi nyingine pia nikaipata hii nafasi.
Bwana mwenzio yuko tayari kurudiana na wewe tena, anasema mkirudiana anakupiga tu.
Yaani natamani hata ingekuwa mwezi ujao, kwa sababu mwenyewe nina hamu ya kupigana. Na hapa ninapotoka hapa, natoka hapa kesho kutwa naenda kupigana. Mimi nimekuja kupigana. Niliumia sana Vunjabei alivyonipiga, lakini najua kuna kitu ambacho sija moyoni, yani nilikuwa naamini kwa sababu gani amenipiga. Kwa sababu mimi udhaifu wangu alikuwa anaujua na nilikuwa naumwa. Na yeye alikuwa anajua kwamba Zawadi Kutaka anaumwa, lakini kwa
Si mngeliahirisha tu. Au unangoja ni
hamna kutoka nani, yani ilikuwa hivi kutokana kwamba nilikuwa nishafika kule, alafu ile homa ilinikuta ya ghafla. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana, lakini hivyo yani. Kwa hiyo huyu kurudiana naye mimi niko tayari hata mwezi ujao. Kesho kutwa naenda kupambana Kenya, narudi Tanzania, nitafanya mazoezi kwa ajili yake. Tukirudiana itakuwa fresh na nahisi raundi ya tatu hatomaliza. Hatomaliza.
Shukrani sana.
Asante.
Welcome to Tanzania first.
Thank you.
Is everything going well?
Yeah, everything going well.
How was the fight? Tell us.
The fight was good, but anyway, I'm losing it. But next time, I'm going to make it. Yeah.
Do you think what is the main problem that make you lose this fight?
Not at all. There's no problem.
Your comments about your opponent.
She's good. She's good. Yeah.
So are you ready to another fight here in Tanzania?
Yes, I'm ready.
For Zawadi or another one?
Even Zawadi. I'm going. Yeah, I'm ready.
How was hard to play against her?
When I go to Malawi, I'm going to practice hard. So next time, I'm going to win.
You need a rematch.
Yeah, I need it. Yes.
100% for sure.
Yes, I need it.
Are you sure you can beat her?
Yeah. Yeah.
Okay, thanks a lot.
Thank you.
All the best.